Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acha kunung'unika, acha kulia, acha kunung'unika, acha kulia, acha kunung'unika, acha kulia. Unapoanguka kwenye maisha, basi maadui zako ndipo wanapofurahi. Unaposimama kwenye maisha, yani ukafanikiwa, ndipo maadui zako wanapochukia, kwa sababu husda zao pamoja na vitimbi vyao vya kichawi vimeshindwa kufanikiwa. Wewe Mungu kakunyanyua ukafanikiwa, kwa hiyo wao wanachukia. Lakini wewe unapoanguka, yani unapopata hasara, unapofilisika kwenye biashara zako, unapoachishwa kazi, unapotengana na mumeo na mkeo, basi wenzako ndipo wanapokuwa wana furaha, yani furaha kwao inakithiri. Sasa hacha kusikitika kwa mtihani uliokukuta, hacha kunung'unika, manung'uniko yako hayatakukunyanyua chochote. Sasa mimi nataka nikufundishe wewe ambaye imefikia hatua ni mtu wa kukata tamaa kulingana na kila unachokielekea. Kuna mwingine inawezekana na kiwanja chake, ila kutokana na mitihani aliyoko nayo imebidi auze kiwanja chake ili apate mtaji wa kwenda kuanzisha biashara. Lakini hata hicho kiwanja chenyewe ukileta wateja, wateja watakiangalia, utasema tutakuja kukinunua. Imekuwa maneno, anaenda hakuna anayerudi. Kipigiwa simu, bwana nimegairi. Yaani umefungwa. Umefungwa fungwa njia zako zote mpaka wewe mwenyewe umekata tamaa. Kila cha kwako unachokishika labda ukiuze kikusaidie, hakiuziki. Una mifugo unasema niuze hata ng'ombe wangu wawili watatu ili nipate pesa nianzishe biashara, lakini hata mfugo wenyewe hauuziki. Yaani kila njia kwako imekuwa ngumu. Una biashara unasema hii biashara ndio inanitegemea mimi kwenye maisha yangu, lakini ukienda kuanzia asubuhi mpaka jioni unauza, unarudi na shilingi 400 500. Biashara na mtaji wa shilingi 150,000, lakini unarudi na 500. Huo si mtihani. Sasa mimi nataka nikupe dawa. Mimi nataka nikupe dawa. Hata kama wewe imefikia hatua unataka kuolewa, lakini kila mtu anakuahidi ahidi tu, kukuoa hakuna. Mimi nataka nikupe dawa. Hii dawa inaitwa Mkubwa Shengeru. Watu wanaita Mkubwa Shengeru, lakini mimi ninaita Msulula. Yani imezoeka huku wengine tunaita Msulula, kwa jina lingine Msulula. Hata unapokwenda kuchimba hii dawa, kwa sababu mimi huwa naichimba sana, mzizi wake unakuta umenyooka, yani mzizi wake umenyooka. Kwa hiyo ni dawa ambayo inatumika katika kunyosha mambo ya watu. Mambo yako yamekuwa mazito, mambo yako yamekuwa magumu, kila unachokielekea kwako basi hakiwi. Kila unachokitegemea, unategemea sehemu upate pesa ili uende ukalipe ada za watoto mwezi wa kwanza huu, lakini kila unayemfuata hakuna anayekusaidia. Tumia hii dawa ya Mkubwa Shengeru au tunaita Msulula. Oga asubuhi kabla hujaongea na mtu. Fuata masharti, fuata maelekezo. Usije ukaniuliza kwa nini unaoga asubuhi. Hizi ni siri za dawa. Usije ukaniuliza kwa nini unaoga asubuhi kabla hujaongea na mtu. Hizi ni siri za dawa. Kwa hiyo dawa zina siri na taratibu zake. Usioge muda unaotaka wewe. Oga asubuhi na mapema kabla hujaongea na mtu, kabla jua halijachomoza. Oga asubuhi tu mara moja. Kila siku utaoga mara moja ndani ya siku 7. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hayo magumu, hayo mazito unayopitia, Mungu atajalia, basi utanyanyuka hapo ulipo. Hata kama njia zako zimekuwa na mikwamo mikwamo, Mwenyezi Mungu atajalia mambo yako yatanyooka. Tumieni dawa kama hizi. Hizi ni dawa za maana. Yaani hii ni bonge la dawa. Hata kama umefungwa kimizimu, kuna watu wengine wanafungwa na mizimu, kuna watu wanafungwa na maruhani, kuna watu wana maruhani, wengine wana mizimu. Tumia hii dawa koga, basi Mwenyezi Mungu atajalia njia zako zitafunguka. Waza, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.